Msafara wa magari ya vikosi vya jeshi la Russia jana yaling'oa nanga kutokea maeneo mbalimbali nchini Syria, hususan ni kusini mwa taifa hilo kuelekea ilipo kambi ya Tartous iliyoko katika mji wa Latakia nchini humo. Latakia ni mji ambao unapakana na bahari ya Mediterrania na ndipo ilipo bandari inayotumika kusafirishia vifaa vya kijeshi kutoka nchini Russia kwenda Syria. Eneo hilo ndio linatumiwa na vikosi vya Vladimir Putin kuondoa vifaa vyake vya kijeshi nchini Syria. Uamuzi wa vikosi hivyo kuondoka nchini Syria umekuja siku chache tangu kuangushwa kwa utawala aliyekuwa rais wa taifa hilo Bashar al-Assad. Mapinduzi ambayo yalifanywa na kundi la Hayat Tahrir al-Sham (HTS) chini ya uongozi wao Abu Mohammad al-Jolani. Baada ya kupinduliwa Bashar al-Assad na familia yake walikimbilia na kupewa hifadhi nchini Russia, katika taifa ambalo linaongozwa na rafiki yake Vladimir Putin ambaye amekuwa akimkingia kifua kwa muda mrefu tangu mwaka 2015. Familia ya al-Assad ilianza kuliongoza taifa hilo miaka zaidi ya 50 iliyopita, ambapo kabla ya kupinduliwa Bashar alirithi uongozi kutoka kwa baba yake mzazi Hafiz al-Assad ambaye alifariki mwaka 2000. Misafara hiyo inayoundwa na magari ya kijeshi na vifaru zaidi ya 150 yameonekana ikiondoka kupitia barabara inayotokea katika mji wa Homs na Damascus nchini humo, huku wananchi wakishangilia kuondoka kwa vikosi hivyo nchini humo. Mfuatiliaji wa haki za binadamu kutokea Uingereza, Marwan Bashara, anayefanya shughuli zake nchini Syria, amesema vikosi vya Russia vilikuwa vikifungasha virago kutoka katika kambi za Ain Issa na Tel Saman huko katikati mwa mji wa Raqqa kuanzia Alhamisi wiki hii. Tayari inaelezwa meli ya kivita Russia inayofikia katika bandari ya Latakia imeanza kupakia baadhi ya magari na vifaa hivyo vya kijeshi tayari kwa ajili ya kuondoka nchini humo. Mbali na kutumia meli ya kijeshi, picha za satelaiti zinazopigwa na tovuti ya Maxar zinaonyesha ndege kubwa za kijeshi mbili zikiwa uwanja wa kijeshi mjini Latakia kwa lengo la kupakia baadhi ya magari ya vikosi vya jeshi hilo. Picha hizo ambazo zimepigwa Ijumaa zinaonyesha ndege hizo ambazo zinadhaniwa kuwa ndege kubwa za kijeshi za kubeba mizigo za Antonov AN-124S zikipakia magari hayo kwenye kambi hiyo ya Hmeimim nchini Syria. Pia zinaonyesha helikopta zinazodhaniwa kuwa KA-52 zikiunganishwa kwa ajili ya kuruhusiwa kwa ajili ya kuondolewa nchini humo. Wakati huo huo, inaelezwa kwamba vikosi vya waasi wa kundi la HTS vilianza mipango ya kumng'oa madarakani Rais Assad miaka zaidi ya 5 mwaka iliyopita kwa kupangilia operesheni ya siri ya kuunganisha vikundi mbalimbali vya upinzani wa serikali nchini humo. Katika mazungumzo yake ya kwanza na chombo cha nje cha The Guardian nchini humo, kiongozi wa kundi la Hayat Tahrir HTS Abu Mohammad al-Jolani, ambaye jina lake halisi ni Abu Hassan al-Hamu, anasema alilazimika kuwakutanisha viongozi wa makundi mengine ya waasi wanaopinga serikali ili kumpindua serikali Rais Assad. Anasema tangu mwaka 2019 walianza kutengeneza jeshi kwa kuwakutanisha vijana wana mapinduzi pamoja na kueleza jinsi utawala huo ulivyoacha makovu katika jamii ya Wanasiria na jinsi itakavyokuwa baada ya kumng'oa madarakani. Na nukuu, baada ya jaribio la kupindua serikali mwaka 2019, jaribio ambalo tulipoteza maeneo mengi kwenye mikono ya Assad, ndipo tulipobaini hatari tuliomo iwapo hatutotengeneza kikosi chenye uwezo wa kumwondoa madarakani mara moja, anasema kiongozi huyo. Alhamwi mwenye umri wa miaka 40 amekuwa kiongozi wa kundi la HTS kwa kipindi kirefu baada ya awali kuwa mpiganaji wa kundi la Al-Qaeda nchini Iraki kisha kuanzisha tawi la Al-Qaeda nchini Syria aliloliita Al-Nusrat na baadaye kujitenga nao na kuanzisha HTS. Baada ya kuanzishwa HTS, kundi hilo lilikita kambi yake eneo la Idlib lililopo kaskazini magharibi mwa Syria, huku mpakani likipakana na taifa la Uturuki, taifa ambalo limetoa hifadhi kwa raia wa Syria zaidi ya milioni 5 waliokimbia utawala wa Assad. Alhamwi anasema tangu kipindi hicho taratibu walianza kumsoma adui yao ambaye ni utawala wa Rais Assad na mbinu zao kuanzia mchana hadi usiku, ndipo kabaini madhaifu yake kisha kutafuta mwarobaini wa madhaifu hayo ambayo ndiyo waliyatumia kumng'oa madarakani.
Kundi hilo lililoundwa na waasi wa serikali taratibu lilijenga likatengeneza jeshi lenye nidhamu, matawi yakaibuka, kisha vikosi vya ulinzi ambavyo vilianza kutengeneza silaha zao wenyewe, magari na makombora yao kwa ajili ya kupambana na vikosi vya Assad vilivyokuwa vikipewa nguvu na majeshi kutoka Russia. Kuanzia hapo kiliundwa kikosi maalum cha droni kilichoundwa na wahandisi, mechanics na wakemia. Na nukuu, tuliunganisha ujuzi wao pamoja na kuweka malengo yetu kwa sababu tulihitaji kutengeneza droni za kutosha, zikiwemo droni za upelelezi na zitakazotumika kulipua maeneo mbalimbali kulingana na umbali uliopo, anasema na kuongeza kuwa droni ya kwanza ilitengenezwa mwaka 2019. Aina mpya ya droni ambayo tulitengeneza ni droni maalum kwa ajili ya kujitoa muhanga. Droni hii Al-Jolani aliipachika jina la Shaheen, kwa lugha ya Kiarabu na Kiswahili ni ndege aina ya tai. Kwa mujibu wa Al-Jolani, droni hizo ndio zilizokuwa zikitumiwa mara kwa mara na waasi wa kundi la HTS kupigana na kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya vikosi vya Assad, kulipua magari na vifaru vya wabaya wao hadi kufikia mafanikio ya kuiweka nchi chini ya utawala wao. Imeandikwa na Mgongo Kaitira na kusomwa nami Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.